Habari za sahizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu wa channel yetu ya 46 TV. Ni wakati mwingine tena wa kuhabarika na kuangazia matukio mbalimbali yanayoendelea kuizunguka kila kona ya ulimwengu. Sasa tukaangazie kwa nini mataifa ya Afrika Mashariki yanatofautiana kuhusu vita vya Ukraine. Baraza Kuu la Usalama wa Umoja wa Mataifa limeandaa azimio la kupiga kura za maoni zenye utata za Moscow katika mikoa minne ya Ukraine ambayo ilitangaza kuwa ni sehemu ya Urusi. Mataifa wanachama 143 walipiga kura ya kuunga mkono, mataifa matano yaliyopinga na 35 waliopiga kura ya kutofungamana na upande wowote. Kura hii ilikuwa na lengo la kukemea kitengo cha Urusi kunyakua mikoa minne ya Ukraine, Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson. Miongoni mwa mataifa yaliyopiga kura ya kutofungamana na upande wowote ni nchi za Afrika. Lakini kwa upande wa Afrika Mashariki kulikuwa na mgawanyiko. Kenya, Rwanda na DRC zimeunga mkono kura ya kuishutumu na kuikemea Urusi, lakini Tanzania, Burundi na Uganda zilipiga kura ya kutofungamana na upande wowote. Na hii ndiyo maana halisi ya Afrika. Urusi inatoa nafasi zaidi ya 500 za mafunzo ya kijeshi kwa nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Afrika Mashariki. Nafasi hizo zinaweza kuonekana ni chache, lakini zina ushawishi. Angalau fursa hizi za elimu ya kitaaluma ya kijeshi huipatia Urusi ufikiaji unaoendelea kwa maafisa wa kijeshi wa ngazi ya kati na juu katika kipindi cha kazi zao. Urusi ndiyo inaongoza kwa mauzo ya silaha barani Afrika. Moscow ilitoa asilimia 44 ya uagizaji wa silaha zote za Kiafrika kutoka 2017 mpaka 2021. Kulingana na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm. Silaha za Kirusi zinaonekana kuwa za bei nafuu, rahisi kudumisha na za kuaminika. Wateja wa Kiafrika wanazidi kuwa tayari kununua silaha za hali ya juu zaidi kutoka Urusi, zikiwemo ndege za kivita, helikopta, vifaru na mifumo ya ulinzi wa anga. Urusi inadumisha mfululizo wa mabadilishano ya kielimu na kitaaluma na Afrika. Inakadiriwa kuwa Waafrika 15,000 wanasoma katika vyuo vikuu vya Urusi, miongoni mwao ni wanafunzi kutoka Afrika Mashariki. Waziri wa mambo ya nje ya Urusi alifanya ziara barani Afrika mwezi Julai, akitembelea nchi kama vile Uganda, Ethiopia na DRC. Uganda, Ethiopia na Kongo hazijaegemea upande wowote katika vita vya Urusi nchini Ukraine, huku zote tatu zikijizuia na kutohudhuria wakati wa kura za Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Machi kulaani mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa upande mwingine, uhusiano wa Ukraine na Afrika kwa ujumla hauna nguvu kubwa, na vivyo hivyo kwa Afrika Mashariki. Ukraine ina ubalozi 10 barani Afrika. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki ina ubalozi nchini Kenya na Ethiopia tu. Lakini kama ilivyo kwa Urusi, Ukraine imekuwa ikitoa nafasi za elimu kwa wanafunzi kutoka Afrika Mashariki wakisomea fani mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Ukraine pia imekuwa ikiingiza bidhaa za chakula kama ngano, mahindi katika nchi za Afrika Mashariki. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kura iliyopigwa kukemea Urusi kunyakua sehemu ya Ukraine katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zilipishana. Nchi hizi zina masuala ya jumuiya ambayo kwa wakati fulani sera zao hufanana, lakini katika masuala ambayo ni nje ya jumuiya, basi kila nchi huwa na msimamo wake. Tanzania kwa muda mrefu imekuwa na sera ya kutofungamana na upande wowote katika masuala ya kimataifa, sera ambayo iliasisiwa na baba wa taifa hilo Julius K. Nyerere. Tunataka kuwa na uhusiano na nchi ambazo si za magharibi, pia vile vile tunataka kuwa na uhusiano na nchi za magharibi, na kwa sharti la sisi kutoangalia na wao pia kutoingilia hususani masuala ya ndani ya nchi yetu, na hatuwezi kukubali kuchaguliwa rafiki au adui wa nchi yetu, alisema Nyerere katika mkutano mkuu wa TANU mwaka 1967. Sera hiyo pia imejidhihirisha katika kura hii ambapo Tanzania ilipiga kura ya kutofungamana na upande wowote.
Kura hii ya kuunga mkono kutoka kwa Kenya inahusishwa moja kwa moja na uhusiano mzuri baina ya taifa la Kenya na nchi za Magharibi, hususan Marekani. Lakini pia uhusiano wa Kenya na Ukraine. Uhusiano kati ya Kenya na Ukraine ulianza Machi 1993 wakati Kenya ilipoitambua Ukraine kama taifa huru. Nchi hizo mbili zimeanzisha uhusiano mzuri na kuanzishwa kwa ubalozi wa Ukraine nchini Kenya mnamo 2004. Na ubalozi wa Kenya huko Kyiv, Ukraine. Kumekuwa na ushirikiano katika maeneo yanayoanzia biashara, kijeshi, kiuchumi na utamaduni katika Kenya na Ukraine. Uagizaji wa Kenya kutoka Ukraine uliodhaminiwa kwa K7.47 bilioni mwaka wa 2020 na kuongezeka marudufu hadi K shillings 19.29 bilioni mwaka wa 2021 kutokana na kuongezeka kwa uagizaji wa ngano, bidhaa na chuma. Kuongezeka marudufu kwa uagizaji kutoka Ukraine hadi Kenya kunaweza kuhusishwa kwa kiasi fulani na mabadiliko ya sheria ya 2021 nchini Ukraine kuhusu uzalishaji wa mashamba kwa mara ya kwanza badala ya miaka 20. Marufuku yaliyokuwa yamewekwa ili kuizuia oligarch kuchukua nafasi kwa Ukraine. Hii iliunda fursa kubwa ya kujaza pengo katika msururu wa chakula duniani unaosababishwa na jengo la COVID-19. Mwanzoni mwa 2022, Ukraine ilikuwa muuzaji mkubwa wa mafuta ya alizeti na msafirishaji wa nne kwa ukubwa wa mahindi. Mauzo ya Kenya kwa Ukraine hasa majumuisha ya chai, kahawa, maua yaliyokatwa na mboga. Wizara ya Mashauri ya Kigeni nchini Kenya ilitangaza kuwa kuna Wakenya 201 nchini Ukraine, ikijumuisha wafanyakazi 18 wa ubalozi na wanafunzi 183 wa Kenya kufikia Februari 2022. Wakati vita ya Ukraine na Urusi vilipoanza, nchi hizi kila mmoja inaangalia maslahi yake katika kupiga kura hizi. Kuna nchi zinazounga mkono na zile ambazo hazikuwa na mafungamano ya upande wowote. Kwa Afrika Mashariki, kila nchi ina msimamo wake kwa sababu ni masuala ya nje ya jumuiya, anasema Godwin Gondwe, mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Anaongezea pia katika kura ya Umoja wa Mataifa, hususan katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kuna nchi huwa zinanunua kura hizo kwa mataifa yaliyopigwa kura. Kuna nchi ambazo hutumia pesa nyingi kununua kura ili kusukuma ajenda zao, ili kuwa salama zaidi na kutochukua msimamo wa upande wowote, anasema Gondwe. Rais wa Rwanda Paul Kagame akiwa na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Kwa upande wa mataifa mengine ya Afrika Mashariki yaliyopiga kura ya kupinga mkono wa kutofungamana na upande wowote kama DRC, Uganda, Rwanda na Burundi, kila taifa lina maslahi ya kura zao. Rwanda na DRC wameonyesha wazi kuwa uhusiano wake na mataifa ya Magharibi hauwezi kutafsiriwa vibaya, kwani wameunga mkono kutegemea vitendo vya Urusi, hivyo wanapata pongezi nyingi kutoka kwa mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani na Ufaransa. Lakini kwa upande wa Uganda na Burundi, kama ilivyo kwa Tanzania, hao hawataki kujifunga na kutafsiriwa kuwa wameegemea upande wowote. Uhusiano wa Urusi na bara la Afrika. Uhusiano baina ya Urusi na Afrika ulianza mbali tangu kipindi cha muungano wa Usoviet, lakini katika miaka ya hivi karibuni uhusiano huo umechukua sura mpya ya urafiki kwa upande mmoja na utata kwa upande mwingine. Mataifa ya Afrika mengi na yenye serikali dhaifu, maslahi nyingi, historia ya ukoloni pamoja na ukaribu na Ulaya. Jambo muhimu Afrika ni kuwa ina kura 54 katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Hii inaipatia Urusi fursa ya kuivutia na kuendeleza maslahi yake kwa gharama ndogo za kifedha au kisiasa. Mwezi Juni, Rais wa Senegal Macky Sall, ambaye mkuu wa sasa wa Umoja wa Afrika AU, alisafiri hadi Sochi nchini Urusi kujadiliana na Bwana Putin jinsi ya kuondoa vikwazo vinavyozuia uuzaji wa chakula unaohitajika sana katika Urusi na Ukraine. Mwezi huo huo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alipiga simu kwa Bwana Putin kujadili jinsi bidhaa za kilimo za mbolea kutoka Urusi zinaweza kusafirishwa Afrika. Urusi inasimamia kiwango cha wastani wa bidhaa za Afrika inayofika takriban dola bilioni 20 kwa mwaka, karibu moja ya kumi ya ile ya China. Wala haitoi mgawanyo kwa kulazimisha kiitikadi, kijamii au kitamaduni kwa wengi barani Afrika. Licha ya hayo, Urusi imepata ushawishi mkubwa barani Afrika katika miaka ya hivi karibuni kwa kucheza karata ilizonazo vyema, ambapo imepata ushawishi mkubwa zaidi Libya, Jamhuri ya Afrika Kati CAR, Sudan, Madagascar, Msumbiji na Mali. Urusi imetumia kwa ustadi mchanganyiko wa uingiliaji wa mamluki na upotoshaji katika kuunga mkono viongozi au washirika waliotengwa. Mapinduzi ya hivi punde nchini Burkina Faso yalishuhudia vijana wakipeperusha bendera za Urusi katika mitaa ya miji mkuu Mogadishu, jambo ambalo lazima lilichangamsha mioyo huko Kremlin na kuonyesha kuna uhusika fulani wa Urusi katika mapinduzi hayo. Urusi pia inadumisha mfululizo wa mapigano ya kawaida ya usalama, kiuchumi na kiutamaduni barani Afrika. Maarufu zaidi katika haya ni mkutano mkuu wa Urusi wa Afrika wa Oktoba 2019 ambapo Vladimir Putin aliwakaribisha wakuu wa nchi 43 wa Afrika huko Sochi. Katika mkutano huo, Putin aliahidi kusamehewa madeni na kuongeza maradufu biashara na Afrika katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Urusi pia imefanikiwa kupata nguvu kidogo kwa kuahidi mamilioni ya dola ya chanjo ya COVID-19 kwa nchi za Afrika. Licha ya matukio haya, ufikiaji wa hali ya juu, ushirikiano wa kawaida hauonyeshi kuwa ambapo Moscow inapata manufaa makubwa zaidi ya kijiografia barani Afrika, angalau katika muda mfupi. Hiyo ni habari ambayo imetufikia hivi punde, mpenzi msikilizaji wetu wa channel yetu ya Four Six TV. Usiache kusubscribe, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa Four Six TV.